Pombe na dawa za kulevya itolewe kwa jamii, hasa vijana, ili waelewe na wasiweze kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Pili, tusiwanyanyapae watu ambao washaingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Sisi tunasema ni wagonjwa, wanahitaji tiba, na tiba yake inapatikana katika Sober House au kliniki za Methadone Temeke, Muhimbili, Kigamboni na mikoa mingine ndani ya Tanzania. Ya tatu, tuhamasishe kutumia stadi za maisha kuepukana na tatizo hili, lakini pia kupitia mamlaka na wadau na wananchi natengeneza mipango mikakati ya miradi ya tiba. Lakini pia kitu kingine, na washauri, kwa mfano chuoni hapa DUCE tunaweza tukaanzisha klabu za kupinga matumizi ya dawa za kulevya. Maana yake zitatusaidia sisi wenyewe kwa wenyewe wanachuo kuweza kupeana elimu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, na pia kama kuna wenzetu ambao tunaona wana hizo changamoto, tujue jinsi gani ya kuweza kuwasaidia kwa kushirikiana na uongozi wa chuo kikuu cha DUCE. Kwa hiyo muhimu, tunaweza tukaanzisha klabu za kupinga matumizi ya dawa za kulevya kama tulivyoanzisha klabu za kupinga rushwa. Tuhamasishe wanachuo kujiunga na hizi klabu, lakini pia uongozi wa chuo kwa kushirikiana na wanachuo watambue vyanzo vya dawa za kulevya zinazotumika na wachukue hatua sahihi. Inawezekana kafahamu labda karibu na maeneo ya chuo kuna sehemu ambapo inaleta changamoto kwa wanachuo na inasababisha dawa za kulevya wanachuo kwenda kununua, basi naweza kutoa ripoti ili swala hilo liweze kufanyiwa kazi. Mwisho nasema usijaribu kutumia dawa za kulevya, ni hatari sana. Ukiingia katika matumizi, kutoka ni ngumu sana, hutoweza kutoka. Usitumie, usishawishike. Mtu akakwambia mpenzi wako kakupa stress, njoo uvute bangi. Masomo sijui amekupa stress, njoo uvute bangi. Sijui sabu zimekuwa nyingi, ukivuta bangi sabu zitapotea. Hizo ni hallucination.